Karibu mtazamaji, sasa tuandamane hadi tamati. Darubini Wikendi inang'oa nanga hivi sasa. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Rais Uhuru Kenyatta anakusudia kuboresha uhusiano wa muda mrefu kati ya Kenya na Italia kama mshirika muhimu wa maendeleo. Kiongozi wa taifa leo alishauriana na mwenzake wa Italia kuhusu njia za kuimarisha uhusiano wa kibiashara na uwekezaji, utalii na pia mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Na jinsi ilivyo hapa nchini, Italia pia inapambana wimbi la pili la ugonjwa huo wa COVID-19.
Rais Uhuru Kenyatta alimtembelea mwenzake wa Italia Sergio Mattarella wakati huu ambapo anaendelea na ziara rasmi katika makao makuu ya Vatican. Viongozi hawa wawili walijadili namna ambavyo Kenya na Italia zinaweza kubadilishana mawazo kuhusu njia bora za kupambana na msambao wa COVID-19 katika nchi zote mbili. Italia ni miongoni mwa nchi zilizoathiriwa zaidi kote duniani na ugonjwa wa COVID-19 baada ya kuandikisha vifo zaidi ya watu 40,000. Jinsi ilivyo hapa nchini Kenya, Italia inapambana na wimbi la pili la ugonjwa wa COVID-19.
You can remember that Italy was the epicenter when the COVID began in March. And they've managed to overturn that now to be the showcase of the best case study in the way they have managed COVID. So Kenya stands to benefit a lot from lessons learned from their COVID situation.
Italia ni miongoni mwa nchi zinazotegemewa zaidi na Kenya kwa biashara ya utalii na uwekezaji. Mnamo mwaka wa 2019, Kenya iliuza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 3.4 kwa taifa hilo la bara Uropa, kiwango ambacho kilikuwa cha chini ikilinganishwa na mwaka wa 2018 ambapo pato hilo lilikuwa shilingi bilioni 3.9. Kenya inatafuta kuboresha hata zaidi uhusiano wake na Italia kukiwa na lengo la kuvutia wawekezaji zaidi wa taifa hilo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.